Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana pembe zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kalima Story, Harmonize pamoja na Vunja Bei. Tunafahamu kipindi cha nyuma bana, kuna skendo iliweza kuonekana kwamba Harmonize pamoja na Vunja Bei hawaelewani, hawapatani kabisa. Hawa watu ni maji na mafuta, maanake hawawezi kuchangamana sehemu yoyote. Muona, na watu wakajaribu kutafuta sababu ni nini ambayo Harmonize aliweza kukosana na Fred Vunja Bei. Wakasema kwamba kipindi Harmonize anajikataa kutoka Wasafi, aliweza kumfika Fred Vunja Bei aweze kumsupport, aweze kumsaidia ili aweze kuinuka na yeye tena upya, atengeneze ile kolebo yake, asimame, na baadaye wataanza kulipana taratibu. Yani alikuwa anataka kumfanya kama vile meneja wake, yani mtu ambaye anaweza kumsupport kwa moja au nyingine kwenye mziki wake. Lakini Fred Vunja Bei kwa sababu kidogo shule ipo, akampa mikataba zake, akamwambia utaratibu unakuwa hivi na hivi, kama utaweza ku afford kufanya hivyo fresh. Lakini mwisho wa siku Harmonize akaona ni mieyusho tu, akabidi apige chini. Umeona, ndio maana hadi kuna baadhi ya nyimbo Harmonize kama alisha kuimba, watu wakasema kwamba anamponda Fred Vunja Bei. Umeona, sasa mambo yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanaamini kwamba hili bifu bado lipo na bifu halijaisha na kuisha sio leo. Umeona, sasa vitu vimeenda hivyo vimeenda, lakini sasa hivi good news inaonekana wawili hawa wamesha bifu lao limeshakwisha na mambo yako fresh kabisa. Naona sasa hivi Fred Vunja Bei ameamua kumsupport Harmonize kwenye event yake ya tarehe 25 ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Mambo yatakuwa ni hatari sana. Fred Vunja Bei, 10 million VVIP table from Too Much Money President, kwamba anamwambia kwamba Fred Vunja Bei pia ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo pale na meza ya watu 15 ya ile VVIP ambayo itakuwa na thamani ya milioni 10. Alafu akamwambia ni rais wa Too Much Money, Fred Vunja Bei. Sasa Kalima Story amekuja akachukua ule ujumbe wa kwake Harmonize akaupost kwenye page yake ya Instagram na kuja kuandika kwamba hivi bifu la tajiri Fred Vunja Bei pamoja na Harmonize limekwisha. Sasa lakini Harmonize, kwa nini utumie picha ya mtoto wa Wolper? Sijapenda kwa kweli. Kwa nini usingetumia tu picha ya mtu ya Fred Vunja Bei akiwa peke yake? Kwa maanake kikubwa tunachoangalia sisi hapa ni bifu la Harmonize pamoja na Fred Vunja Bei litakuwa limekwisha, na Harmonize anatumia nguvu nyingi sana kuifanya show yake iwe kubwa sana, japokuwa watu wanasema kwamba ameishiwa pesa, ndio maana analazimisha wasanii ambao washafanya nao collab waweze kununua tiketi. Kina Madam Rita washafanya hivyo, amemwambia Otile Brown afanye hivyo, na watu wa kina Bichami wengi sana mastaa ambao washafanya ngoma na Harmonize, amewambia waweze kujitokeza, umeona, waweze kujitokeza kumsupport na siku hiyo ya tarehe 25, siku ya Krismasi, kwenye show yake kubwa ambayo ataifanya hapa jijini Dar es Salaam. Wasika msanii wetu namba 1 East Africa na kipenzi cha Watanzania Konde Boy Mjeshi, kila ngoma ni hiti, anakimbiza. Yaani kifupi ni kwamba Diamond akae na asubirie, hawezi akamfika huyu kijana tena. Harmonize anakimbiza mwenge taratibu na mambo yanakwenda. Wasimwambia aende na meza ya yule Bakhresa, si alimtungia na wimbo. Wasi kwamba Harmonize ni mtu mzuri and very talented, basi Diamond ni businessman. Hivyo tu ndo tutakiwa tutofautishe kwamba Harmonize ana kipaji cha mziki na amebarikiwa kuwa na kipaji haswa haswa, lakini Nasibu Abdul Juma au Diamond Platnumz, yeye huyu ni mfanyabiashara, huyu yeye ni business maker. Kwa hiyo utofauti lazima uwepo. Hiyo tunasema kwamba Mondi yeye amefocus sana na amebase kwenye biashara, lakini Harmonize yeye ana kipaji. Sema halafu wai mposti mtoto wa ex wake, ukorofi huo ina maana hajaona picha zingine. Watu wana mind sana Harmonize kutumia picha ya Kajala, mtoto wa Kajala, sorry, mtoto wa Wolper, mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Wasikwamba lakini Hamo anamchokoza Jackie, si ndio? Asema tutafuteni matajiri hawanaga bifu, tutafuteni pesa, matajiri hawanaga bifu. Unaona sasa hivi Kajala, Kajala, I say Wasimachezea kufilisika wewe. Sasa hivi analazimisha matajiri wote wamsapoti, na hapo amesha target, anatafuta milioni 100 yake, akishaipata mambo yanakuwa ni fresh. Okay, anyway, sisi tusimpangie maisha, maisha ni ya kwake, na sisi hatutamwingilia kwenye maisha yake.
Wasema chezea kufilisika wewe, wasema sie Waswahili bana, wasema kama Hamo anaitaka pesa yake atafanyaje? Si lazima ajishushe, ndio maana analazimisha mabifu yaishe, lakini nitaona kama kweli ameamua endapo kwenye tiketi pia atamtaja Diamond Platnumz awepo. Kitu ambacho ni kigumu sana kwa kweli. Diamond akimtaja, japokuwa Mondi anaweza kumsupport by the way, kwa sababu hamna beef kubwa kiivo. Kwa hiyo unaweza kushangaa Diamond anapewa nani na Mondi akawapia. Unajua mabifu hayajengi, ndio maana Diamond mwenyewe anapambana kila siku, anasema kwamba jamani, haya mabifu tungeacha tukafocus kwenye muziki wetu, tukaanza kupambana, tukapambana kuweza kufika mbali zaidi kama wa Nigeria wanavyofanya. Lakini sisi tumeendekeza mabifu na vitu ambavyo havijengi wala havikuzi sanaa yetu ya Tanzania. Unaona, kwa hiyo huenda Harmonize akimpa mwaliko Mondi anaweza kaapia akatokea kwenye show, lakini kwa sababu tu anahofia kwamba anaweza kujipendekeza alafu mwamba akakataa kuja, inakuwa ni aibu kwangu. Sasa kama bifu la nini lilikuwa jamani, bifu lao lilikuwa linahusu nini wa Mbeya? Mtukumbushe basi jamani. Wasema Kalima Story, bosi wako mbona ana force mambo? Wasema kwamba ila huyu Makonde ana akili sana. Kwa sababu mbona hamjatambua kama walikuwa na bifu? Hamjatuambia kama wawili hawa walikuwa na bifu. Bifu lilikuwepo, kama nilivyoelezea, Harmonize ashawahi kwenda kuomba msaada pale kwa Fred VUNJABEI, lakini Fred VUNJABEI akawa amempa conditions ambazo, terms and conditions ambazo kwa upande wa Harmonize ulikuwa ni ngumu sana. Akaona sasa huyu okay, hatuwezi tukafanya kazi. Sasa mbona hamkutuambia bifu lao? Bosi wako muda si mrefu utamkuta Mirembe. Wasikumba kwani umejua leo? Wanasema kwamba walianzia nini kwani? Wasikumba oya mwana, mbona kama unalazimisha watu kununua tiketi? Mzigo hauna nini? Mbona kama vile una force watu wanunue tiketi zako? Tuambie kama una pesa mzee baba. Kwa sababu sio kwamba halafu Harmonize ni mgomvi. Hakuona picha zote za Fred VUNJABEI mpaka alobeba mtoto wa Wolper, hapo wamezingua. Wasa kwamba Mazuzu Comedy inafurahisha sana. Sema wakija TRA tusiitane. Wasa kwamba linakuishaje jamani? Wasa kwamba Hamo alitaka pesa yake atafanyaje? Si lazima ajishushe. Wasema chezea kufilisika wewe, lazima uwe mtoto na ujifanye mjinga ili uweze kupata pesa kwenye show yako na watu waweze kuja. Ukijifanya ni mjuaji, mwisho wa siku ndo hayo yanakukuta mambo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka mtaka hapo chini mimi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kujihakikisha kabisa unakuwa unapata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, hapo unakuwa ni on notification, kwa sababu tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati.